Abarandi barase gati yaito, those men who are ordained, put aside for the gospel ministry. Bali babekera magoko iga nchingo gocha. Pastors who are in our midst, kindly, can you come forward? Apart from the very pastor who knows who is going to give us the bread of life. Njungo gocha iga, mumanye kana marorekana iga. Marorekana iga egere bara na abarandi ngocha tora matange kiara na intwe ngaki eyemo ng'a abarandi bono mbakwe. Kabisa. Kere barakumoche motere. Naende oyo marandie. Ya abarandi nainwe nabo mura. Kindly, because of time, naende maete ng'a inwe mweka mokorenda chingaki. Say your name, where you are working. Yagothera kurwa.
Mageto Julius, Metembe Senior Secondary.
Oyo Mombasa Johnson Ondeyo, Onyakoe, korwa Nakuru PH. Mbuya mono sana, Nyasaye tiga abasesenie mwensi.
Mwinjilisti Noah Nyamwaka.
Andego mathe nekorera yane ore, kiero yosirete nekorera yane mbara. Naro chikorera chiane chinge sana koru Nyacheki, abande koru Tendere, abande koru Naivasha rogoro, igo ndate gwata pole. Oyo osirete nekorera yane. Igo bono nkorera buno nekorera, naende nkoba ogosemeri buno omorandia. Haleluya. Bono ase eng'encho omorandi oyomo nare natumete gocha iga iga, kuna pastor mmoja nilituma hapa wakati mmoja, hebu pastor songea hapa. Agacha kurandia ekenyoro eke, omanyete naintwe nkorachencheni tore ake, bari batari koigwa buya enchera ngokwana, barara gose mbanyore oyo okwana buya, onde tacha gotamera ng'a mbatakorete gento ki. Lakini ekaba ebahati engiya, akamenya bwa akorera yane. Ari sikwamanyete nokorera yane. Omong'ina Spora no are iga aria, ebu Spora tinango igeteka eyemo. Naye twacha koremia naye ore moyo. Motiga just a minute eyemo iga, nkorera yane nindakwana abere atato. Omong'ina oyo iga, agateba ng'a tiga bageni bache bamenye mwane. Ewiki engima. Nonche narabusa busenirio. Bono ase eng'encho yeyio, akamenya ororo buya, bakamenya na omogaka oria buya. Bono nere orakwane igoro ng'a ekero amenyete oo, inki Nyasaye amotebia, goetera omokutano oyo omonene agotoranderia, atotebie eki Nyasaye agere otorangeri gocha ase omokutano oyo gomairora. Mogina Spora, thank you so much. Nyasaye agosesenie ase emeremo emiya kwarabere gogokora, naende ogocha kogendera gogokora. Oyo iga igo bakomoroka ng'a church clerk. Church clerk noyo ogotubitisira ogotonekeria ng'a ekeene, Mairura narenge omosiriki bwa ekanisa. Gose bono tari bo? Totibitisire ng'a ekeene narenge omosiriki naende kori are baka epasaka.
Ngobakwani bwairire buya, ngochi gosoma omogano bwa ekanisa, oyo oyominto Mairura osirire, nonya nore omogano oye. Church history of the late Evans Mairura Ombati. The late Evans Mairura Ombati was brought up in a Christian family. Due to this influence, Mairura accepted Christ as his personal savior. He received baptism in the year 2000 at Masimba and was received in Metembe 1 SDA Church. The late Evans Mairura Ombati was a devoted Christian and he participated actively in church activities such as construction of the church and spearheading special collection for raising funds to purchase choir musical instruments. The late Mairura also faithfully served the Lord through tithes and offerings despite life challenges. Evans worked with God for the last 26 years. Our church has lost a member who was devoted to serve the Lord throughout his life. May the family have hope that when Christ comes to take his chosen ones, they will meet with Evans. May God bless you.
Moigwete egesongo ekio ng'a kere egento kiagokorekana ekanisa, no akorete gento ki? Ebe amagacho, ebe chikwaya, aba pota group, abanto ba pota group. Mbante biga. Kere ndatenene iga iga mbainyorie ng'a mobe abanto abaya buna Mairura arenge omuya in positive way. Maete gento kere gokwana twakobwata. Mwaigure igo? Keba in positive way.
Yaani bateba ng'a mobabaya siko. Buna Mairura arenge omuya, mogocha korara, banyora abanto bagokoba gocha amatanga ayio. Haleluya! Igo economy yakina. Kwaba omonto ore ng'aki? Barenga bagoteba ng'a tosabe igoro ekwana amo na intwe. Monene nigo twatenene egetii eke iga ase eng'encho oyomo bw'abasomba bao Mairura otimokire. Obugirie egetura erio omonene ng'a inchuo egere goetera ase ogocha kwaino nonye nararire. Omo babere batato baigure ring'ana riogotoreka banache ekina. Ase eng'encho eyio omosomba oo otenenire iga iga bono ngokwana are amo na intwe. Gotware gosaba ng'a Omonene getokorwa onde tarwa omorakera twensi torwa totwerere na obonene obuya bwao goetera ase etha ria Kristo oyore omobori oito. Morandi oyo igo ogokwana mbarenga banya komorora, mbarenga banya komorora kai ndoche nabo okoira bokura nabo okoira chikura chitari nke iga iga keba naba tuko tayari nabakoira chikura chitari nke iga iga ande twabeka esuti ebiekaine bagetai igekere kere mure amo when you are bonding noyo otimokire mure bonding obwamate nigo bokogenderera. Haleluya. Iga aru bosongo nainche naru Nyamira lakini nabo tore buya ntori buya moroche beka ngo ring'ana eri buna igoro eganeti.
Bwana asifiwe. Yesu ni mwema. Nataka kumshukuru Mungu wetu sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo ni ya mapendeleo. Amenipendelea hakika, nimejipata nikiwa buheri wa afya. Na wewe vile vile amekupendelea, umejikuta ukiwa buheri wa afya. Na amemwandaa mtumishi wake Mzee Mairura mwenye ametukuzanya katika mahali hapa. Ningetaka kuomba msamaha kwa Elder Jared. Jana tulipokuwa pale hema tukitoa mwili, tulisemezana nitafika hapa majira ya saa 4. Lakini tulipotoka na mandugu zangu, nikiendesha gari nikafika Keumbu kwa mteremko, nikaona taili mbele ya umbali ule. Sasa ndio tukapata kusimamisha gari nyingine, nikapata ni wa kanisa wa nini wa Keumbu. Wakatusaidia, gari ikawaka, tumefika hapa. Kwa hivyo ni jambo la kuamini ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Penye ametutoa alikuwa anataka tufike kwa hii familia. Mshangao mwingine nimepatana kwamba mtumishi wa Mungu pastor tumefalia pia hata hatujapigania simu. Tumejikuta tukiwa jinsi hiyo. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Mimi kwa jina ni Innocent Wabuyele. Innocent Wabuyele, ninahubiri kutoka radio ya Radio Kisima 89.7 FM na channel ya Hope Channel na vile vile radio nyingine inaitwa Advanced World Radio ya South Africa. Nashukuru Mungu nilikuwa hapa 2023 na hakika nilipokuja hapa mwenye alinikaribisha alikuwa ni Mzee Mairura. Vile vile nikaishi kwake kwa machuma mawili. Na vile nimehubiri hapa Kenya na nchi 9 ambao sio Kenya, nje ya nje ya nje. Sijaiishi mahali penye nilipata faraja, nikapata tumaini, nikapata amani, nikapata kutiwa moyo kama kwa hii familia. Ndio sababu ninaipenda. Tunawasiliana kila siku, na zaidi ya yote kwa mapenzi ya Mungu, Mungu ameenda kutunganisha kama kanisa na sisi wote kama familia ya Mzee Mairura. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kitendo hicho. Vile nimekuja hapa, nimekuja na wanakwaya wanaoitwa kwaya inaitwa Mkeni wa Injilisti Kwaya. Kuna wimbo nataka tuimbe, ndio nisome mafungu machache tukiendelea mbele. Karibu sana kwaya. Yule pia anatoka nyuma ni mhubiri anaitwa Chafet. Usiku yeye ndiye anafanya mahubiri ya kukaribisha Sabato kutoka 89.7 FM. Huyu naye ni mwimbaji wa kwaya kutoka Millennium SDA Church. Ni vile sasa wengine wako mbali, tungekuja kwaya ambayo ni ya watu wengi. Ni ya wazee peke yake wanafanya hiyo kazi.
Akamtuma nabii Yeremia
kwa wakaaji wa mji wa Yerusalemu
kwamba ataleta mabaya juu ya Yerusalemu
na juu ya vijiji vyake vyote. Jeshi likazunguka Yerusalemu, walibomoa kuta za Yerusalemu, ikaingia mjini Yerusalemu, walikula hata watoto wao, damu ilimwagika kilio kikubwa, nyumba zilichomwa hata na mali zao. Damu ilimwagika kilio kikubwa, nyumba zilichomwa hata na mali zao. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu.
Ndipo Sedekia na wakuu wake
walipoona jeshi la Wababeli
wakakimbia wakatoka mjini usiku
kwa njia ya bustani ya mfalme. Jeshi likazunguka Yerusalemu, walibomoa kuta za Yerusalemu, ikaingia mjini Yerusalemu, walikula hata watoto wao, damu ilimwagika kilio kikubwa, nyumba zilichomwa hata na mali zao.
Njaa kubwa
Damu ilimwagika kilio kikubwa, nyumba zilichomwa hata na mali zao. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu.
Kilio,
Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu.
Huzuni,
Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu.
Wababeli wakawafuatia nyuma,
Wakawapata katika nchi ya Yeriko,
wakamkamata mfalme Sedekia,
wakamleta kwa Nebukadneza. Jeshi likazunguka Yerusalemu, walibomoa kuta za Yerusalemu,
Njaa
ikaingia mjini Yerusalemu, walikula hata watoto wao, damu ilimwagika kilio kikubwa, nyumba zilichomwa hata na mali zao. Damu ilimwagika kilio kikubwa, nyumba zilichomwa hata na mali zao. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu.
Huzuni,
Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu.
Kilio,
Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu.
Tangazo kwa wakaaji wa dunia hii,
Dunia hii itachoma moto,
itaanguka, haitasimama tena.
Itapotea milele na milele.
Kilio
Kwa wenye dhambi wataomboleza,
wakimwona
Yesu kwa utukufu Watalia na kusaga meno, watapotea milele na milele. Watajificha chini ya miamba, wataiambia mlima tuangukie. Watajificha chini ya miamba, wataiambia mlima tuangukie. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya dunia hii. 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 Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya dunia hii.
Bwana asifiwe. Hakika Mungu wetu ni mwema, na hakika Yesu karibuni anarudi. Ninataka kushukuru Mungu kwa sababu nilipokuwa nikiangalia kitabu hiki, na hapo ndio nataka nianzie. Yohana 11 mstari wa 25 na mstari wako 26. Kuna somo liliangaziwa mahali pale, ningetaka nikusomehe tena, nitasoma mistari michache ili ya kwamba tuone hakika vile mzee amelala na wewe siku moja utalala. Vile mzee amelala hata ukiwa mwanakwaya utalala siku moja. Vile mzee amelala hata tukiwa wahubiri utalala siku moja. Hata wenye mmepaki kama familia, siku yenu itafika na mtapumzika. Kwa hivyo inafaa tujiandae tunapongojea marejeo ya Yesu mara ya pili. Maandiko yanasemaje?
Yohana 11 mstari wa
25 na 26.
maandiko yanasema, Yesu akamwambia,
Huyu ni Yesu anatangaza. Yesu akamwambia, endelea kusoma.
mimi ndimi huo ufufuo.
Kwa hivyo Yesu hapa kuna binamu yake alikuwa amekufa kwa jina la Lazaro. Sasa familia ilikuwa inaomboleza, madada wanaomboleza, kanisa inaomboleza, familia inaomboleza. Lakini sasa Yesu akachukua siku 4 kurudi kusema kuenda kumfufua rafiki yake. Alipofika mahali pale, wakaanza kumnenea maneno ya kwamba na ufundo, ya kwamba amenuka, ya kwamba atafufuka. Lakini Yesu akafungua macho yao ya kiundani akiwaambia, mimi ndiye huo ufufuo. Ningeomba namna gani familia ya mzee mwenye amelala, mpenzi mwenye mlikuwa mnapenda, kanisa ilikuwa nampenda, sisi sote tulikuwa tunampenda, tukubali ya kwamba amepumzika. Lakini ambaye ni mwenye uzima, mwenye ufufuo, siku parapanda itakapolia, sauti italia katika kaburi lake, na hakika Yesu atamnyanyua na atampatia maisha mapya katika Kristo. Naendelea kusemaje?
Mimi ndio huo ufufuo na uzima.
Yeye ndiye ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi,
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa hakika atakuwa anaishi.
ajapokufa atakuwa anaishi.
Mpendwa, mpendwa, ingekuwa namna gani, ingekuwa furaha ya namna gani ya kwamba tukimtazama mzee ndani ya jeneza, atuandae katika safari ya Ukristo, atuandae katika safari ya ukombozi, tukijua ya kwamba jinsi ile amelala, wote wanaoamini Yesu akirudi hakika atawafufua. Hiyo ndiyo furaha yangu, ndiyo tumaini yangu na tumaini la kila mmoja. Ninapotafakari katika mistari hiyo, huwa inanikumbusha mambo mengi. Nikiona ya kwamba nilikuja hapa kumtembelea mama siku ile nilipopata habari usiku ya kwamba mzee amelala, hata sikupiga simu kwa mtu yeyote. Nikaomba nikasema, Mungu mfariji yule mama, sababu najua vile alikuwa anapendana na mzee. Nikaambia watoto wake ili ya kwamba Mungu awafariji, sababu najua vile alikuwa anapenda mzee, vile alikuwa anampigania hata wajukuu wake. Lakini sasa nami nikakumbuka siku moja, nikwambie Pastor Joseph, tukiwa hivi siku moja tutakufa. Kutakuwa na mkutano kama huu, ukiwa pale kaburini, chenesha Linateremshwa kwenda kwa kaburi. Mchungaji mwenye atakuwa siku hiyo akisema ya kwamba mafumbi kwa mafumbi, mchanga kwa mchanga, familia inaomboleza, kila mmoja analia, lakini hapo safari imefika mwisho. Lakini ikiwa ni safari ya tumaini, kuna maisha zaidi ya kaburi. Mhubiri 9 mstari wa 5 na wa 6. Ili ya kwamba tuone vile Mungu anasema kutakuwaje kwetu sisi ambao tulio hai. Unapokuja kuhudhuria mkutano kama huu, usije tu kuangalia vile familia imefalia, uone vile wanakaa, ukusikiza vile watu wanasema, lakini jitafakari wewe mwenyewe ya kwamba ikiwa leo ni siku yangu, nitalala namna gani? Yesu atakaporudi akisimama katika mlango wa kaburi langu, atatangaza ya kwamba ni mwanangu mpendwa, ama ni shetani atasema huyu ni rafiki wangu. Maandiko yanasemaje?
Mhubiri 5.
Anza 9 ukianza mstari wa 5.
Mhubiri
9 ukianza mstari wa 5 na wa 6.
9.
Ni kama leo Biblia umesahau kufungua, nilipokuwa hapo ulikuwa unanisomea kwa haraka.
Mhubiri 9
Wa 5 inasemaje?
mstari wa 5 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Kwa hivyo matangazo kutoka kiti cha mbinguni tunatangaziwa leo hii tarehe 6 ya kwamba mimi na wewe tukiwa hai leo tufahamu ya kwamba tutafanya nini?
Watakufa.
Tutakufa. Kwa hivyo kifo ni njia moja ya safari kukuandaa katika maisha mapya. Kifo ni agizo kutoka mbinguni, na hilo agizo halikukuwa mapenzi ya Mungu, ndio sababu akamtuma mwanaye. Kwa sababu mwanadamu alianguka katika kifo kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya dhambi, ndipo tukahesabiwa kufa. Sasa Mungu ametuambia mimi na wewe tufahamu ya kwamba siku moja tutakufa. Tulipokuwa pale town chana, mimi ndio nilienda pale vile mzee alikuwa anaandaliwa kule ndani, nikatazama vile amelala vizuri. Mwenye alikuwa akiniona nacheka sura, sasa hawezi akaniona, hawezi akaninenea maneno matamu, hawezi akanisalimia, hawezi akafanya kitu chochote. Ndipo nikakumbuka mstari huu ya kwamba hakika siku moja nami nitakufa. Hakika watu wengi watazingira katika mwili wangu. Hakika familia itaomboleza. Hakika kanisa litaomboleza, mchungaji mwenye alikuwa anahubiri amekufa. Kwaya italia, mwenye alikuwa anatuhubiria amekufa. Kila mmoja atalia, lakini tumaini na kwamba ya kwamba hakika zaidi ya kaburi kuna maisha ya milele. Naendelea kusemaje?
Lakini wafu hawajui neno lolote.
Sasa mzee Mairura hamna jambo lolote analolitambua. Kwa hivyo ikiwa ni mambo ya wokovu, hawezi kuokoka sasa. Ikiwa ni mambo ya kunenea familia ili ya kwamba vile wataendelea, niwaambie dada zangu, mzee hamtamuona akiwashauri. Hautaona mzee akikupigia simu tena. Hautaona mzee akikupigia simu tena. Kwa hivyo wachukuu wake wakiwa hapa, jueni ya kwamba ndugu Steve sasa mzee ameenda. Na akiwa ameenda jinsi hiyo, tumaini ni ya kwamba kuna faraja. Kama mimi vile ninavyomfahamu ni mzee mkamilifu, vile ukiwa pale Masimba ukisikia waendeshaji pikipiki wametaja kwamba fulani ni mzuri, amini tu hivyo, kwa sababu hawadanganyi. Kwa hivyo tabia ya mzee mimi vile najua ni mzee ambaye hana chuki, mzee wa furaha, lakini amelala. Na ikiwa tunajua ya kwamba sisi tutakufa na yule hana tumaini, kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba mzee unapokufa, mzazi unapokufa, unafaa kuandaa familia iliyo nyuma ili ya kwamba ikafuate nyayo zako. Kwa hivyo sasa vile mzee amelala, ninajua kwamba ndugu mwenye amepaki katika familia hii, kijana wa kipekee ni ndugu anaitwa Steve, na kuna wasichana wengine watatu, na kuna mama, na kuna watoto wengine. Sasa Mungu anasemaje? Unajua kifo kina furaha yake, kina faida yake. Je, vile mzee amelala ni faida gani itabaki kwa familia? Mwanzo 25 mstari wa 11. Mwanzo 25 mstari wa 11. Maandiko inasemaje?
Maandiko inasema,
Nataka usikize hilo fungu vizuri sana. Inasemaje?
ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu,
Ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu,
Mungu akambariki Isaka na mwanawe.
Mungu akambariki Isaka mwanae. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba wakati Ibrahimu alikuwa hai, Isaka hakukuwa na mibaraka. Wakati Ibrahimu alikuwa hai, hakutamka mibaraka kwa Isaka. Lakini alipokufa, Mungu wa mbinguni Akambariki Isaka. Ningeomba namna gani vile Musa amelala, mwenye kijana yake alikuwa anampenda na akalala mikononi mwake. Ninaomba Mungu wa mbinguni, ndugu Steve, ili ya kwamba mbingu na ikashuke na mkono wa Bwana akauwekelea juu yako, mibaraka yote ikakunyeshea kama mvua. Ili ya kwamba Mungu, zile njia zenye zilikuwa zimefungwa sasa zifunguke. Zile njia zenye zilikuwa zipitiki sasa zianze kupitika, kwa sababu mbingu imesema mzee anapolala mibaraka inabaki kwa kijana wake. Kwa hivyo tangazo letu katika uwanja huu, muamini ya kwamba ndugu Steve, kuanzia leo hii umepokea mibaraka, sababu umemtunza mzee mpaka siku amelala. Kwa hivyo vile maandiko imesema, Ibrahimu alipolala akambariki kijana yake Isaka. Kwa hivyo tumetangaza mibaraka kwa kijana Steve na dada zako zote, na mama naye apokee mibaraka na familia yote. Na wenye tuko hapa tumekuja kuhudhuria matanga haya, tukiondoka tuondoke na mibaraka. Hata district pastor na wewe umebarikiwa. Kwaya mmebarikiwa. Wote msikose tumaini. Jua sasa ndio milango inafunguka. Mambo makuu yanaenda kutendeka. Mambo mema yanaenda kuonekana katika familia ya Mzee Mairura. Kwa sababu maandiko imesema anapolala njia zinafunguka. Tena nataka kupatia mifano ya wenye walilala. Ni furaha gani inaonekana? Isaya 6 mstari wa kwanza. Isaya 6 mstari wa kwanza. Tumeona ya kwamba Ibrahimu alipolala alimbariki mwanawe Isaka. Kwa hivyo Isaka alipobarikiwa akaachiliwa mibaraka. Sasa ile kazi mzee aliacha nyuma, Isaya alienda kuanza kuchimbua zile visima papa yake aliacha. Kwa hivyo sasa kumaanisha ya kwamba ndugu Steve ataanza kufuata yale mzee aliacha na kuyaendeleza vizuri, na familia inawili, kila mmoja afurahi mpaka mama akubali ya kwamba hata ikiwa mzee amelala niko na amani tele. Maandiko inasemaje?
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia,
nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi
na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi
kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
kilicho juu sana na kuinuliwa sana.
na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba huyu Isaya, Uzia alipokufa ndio wakati alimuona Mungu, ndio wakati alimuona Bwana. Ombi langu ni ya kwamba kanisa ya Metembe penye Mzee Mairura alikuwa mshirika, kumaanisha ya kwamba vile amelala lile kanisa limuone Mungu. Ile kwaya yenye ilikuwa naimba pamoja na Mama Spora, lile kwaya lione mkono wa Mungu. Familia yenye imebaki nyuma, hakika ikaone mkono wa Mungu, ikaone faraja, ikaone tumaini, ikaone milango ikifunguliwa, na hakika wakisema hakika Yesu ni Bwana na Shetani ni mdanganyifu. Kwa sababu Uzia alipolala wakati huo ndio Isaya akaanza kumjua Mungu. Kwa hivyo yaenda ikawa familia, ikiwa mlikuwa na utepetefu katika kumfahamu Mungu, sasa kuanzia safari siku ya leo, vile tunamlaza mzee mkono wa buriani pale kaburini, kila mmoja atembee safari ya kutafuta Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yake. Na tukitenda maneno hayo, mambo makuu yatatendeka. Tukitenda maneno hayo, milango yote itafunguka. Na zaidi ya yote, mkono wa Bwana utaonekana. Jambo lingine linapotendeka mtu anapokufa, Mwanzo 27 mstari wake tukianza 41, nafikiria maandiko yanasemaje? Mwanzo 27 tukianza mstari wa 41. Nataka uende haraka.
Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia.
Sasa kumbuka Yakobo alikuwa yaani Isaka alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na Esau na akawa na Yakobo. Ukisoma kutoka nyuma unajua ni kitu gani Yakobo alimfanyia Esau. Sasa soma hapo. Inasemaje?
Esau akamchukia Yakobo
Sasa huyu Esau aliyekuwa mfulana wa kwanza akamchukia ndugu yake Yakobo
kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia.
kwa ajili ya ile mibaraka babaye aliyombarikia.
Esau akasema moyoni mwake,
Sasa Esau akasema moyoni mwake,
siku za kumlilia baba yangu zinakaribia,
siku za kumlilia baba yangu zinakaribia,
ndipo nitakapomwona ndugu yangu Yakobo.
ndipo nitakapomuona ndugu yangu Yakobo,
Ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
ndipo nitakapomuona ndugu yangu Yakobo. Sasa kumaanisha ya kwamba Isaka alipokuwa hai, huyu ambaye anaitwa ni Esau Hakukuwa na nia ya kumuua ndugu yake, lakini baba alipolala akaanza kuwa na nia ya kutaka kumuua Mungu, yaani ndugu yake. Yaenda ikawa wakati mzee amelala kwa familia, kuna watu wengine wataanza kufikiria maovu kwa familia, wengine kuwanyang'anya mali zao, wengine kuwatelekeza, wengine kuwatendea maovu, kwa sababu sasa mzee amelala. Lakini nataka nikwambie, unaposoma kitabu cha Zakaria 2 mstari wake wa 5, usisoma mwengu paraphrase, ya kwamba Mungu mnapomwamini yeye anakuwa ni nguzo, kuta wa moto akizingira katika maisha yenu. Yeye ndiye atawatunza, ndiye atakayewalinda. Kwa hivyo ukiwa uko na kinyongo unafaa kukiacha, sababu Mungu atakuacha. Sababu Biblia inasema Mungu ndiye baba wa wajane na mayatima. Na ukiguza mayatima ni kama umeguza mbooni la jicho lake. Kwa hivyo kisasi hiki na hii familia imebaki hapa, sasa anayewatunza ni Mungu, anawabeba katikati ya viganja zake. Unaona ya kwamba mtu anapokufa mambo inaanza kuchemuka, fitina inaanza kuchemuka, kama vile Yakobo na Esau. Lakini ningeomba namna gani ili ya kwamba Mungu aitunze familia, akaionekanie na akatembee pamoja na wao. Mtu mwingine, Joshua 1 mstari wake wangapi ule? Mstari wa kwanza na wa pili. Nasemaje?
Ikawa baada ya kufa kwake Musa,
Ikawa baada ya kufa kwake Musa, mtumishi wa Bwana,
mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua
Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni,
mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akasema,
mtumishi wa Musa akasema,
Musa mtumishi wangu amekufa.
Musa mtumishi wangu amekufa.
Haya basi ondoka,
Haya basi ondoka,
vuka mto huu wa Yordani,
vuka mto wa Yordani,
wewe na watu hawa wote,
wewe na watu hawa wote,
mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
mkaende hata nchi niwapao wana wa Israeli. Ingekuwa namna gani? Kwa hivyo mpangilio wa Mungu, mmoja akiondoka kwa familia anasimamisha mwingine. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba tukiona ya kwamba mzee Mairura ameondoka, wacha tuone wenye wamepaki, tuone ya kwamba hamna nafasi yenye imepaki, ili ya kwamba ameandalia hawa. Kwa hivyo familia kupitia kwa ndugu Steve, yeye ataendeleza hii familia na itafika kwenye mzee alikuwa anataka ifike. Kwa hivyo kila mmoja ukiwa mahali hapa utamtamkia mema na faraja huyu kijana Steve, ili kwamba Mungu afungue njia zake zote, familia yake isimame, njia zake ziwe sawa na mambo yote iwe sawa, ili ya kwamba Mungu afute machozi asione kuna nafasi ilipakia msali polala. Na katika hiyo mbona Mungu anafanya mambo haya? Kitabu ni ya Ayubu 14 mstari wa 7. Maandiko inasemaje? Ayubu 14 mstari wa 7.
14 mstari wa 7.
Inasemaje?
Kwani yako matumaini ya mti,
Kwani yako matumaini ya mti
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
Wala machipukizi yake hayatakoma.
Kwa hivyo nataka niwaambie familia, vile huu mti mkubwa umekatwa katika mji wa Metembe hapa, kumaanisha ya kwamba utachipuka tena. Na mbegu ikichipuka, inachipuka mbegu sio peke yake, lakini kutakuwa na mbegu nyingi. Kwa hivyo familia ya mzee watazaa wana wavulana kwa wasichana, na hata kila mmoja atachukua jina la mzee. Kwa hivyo jina haliendi kufungwa, lakini litaendelea, sababu ameacha mbegu yenye itachipuka na isimamishe familia. Hilo ndio tumaini tuko nalo kwa Mungu, na hakika Mungu atatenda sababu yeye ni mwema. Sasa tunaposononeka tukisema ya kwamba tutakufa, hatuna tumaini, Yesu anasema namna gani? Kitabu tunaita Wakorintho wa kwanza 15 tukianza mstari wa 51 mpaka ule wa 54.
15
Anza mstari wa 51 mpaka 54. Biblia inasemaje?
Inasema, angalieni nawaambia ninyi siri,
Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala zote,
hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Lakini zote tutabadilika.
Kwa dakika moja kufumba na kufumbua,
Kwa dakika moja kufumba na kufumbua,
wakati wa parapanda ya mwisho,
wakati wa parapanda ya mwisho,
maana parapanda italia,
maana parapanda italia,
na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu,
na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, Nasi tutabadilika.
nasi tutabadilika.
Ndugu wapendwa, mzee atafufuliwa wakati Yesu atakaporudi. Wenzenu waliokufa ikiwa walilala kwa Bwana, Yesu.
Atakaporudi atawafufua na hakika atawanyanyua, na akiwanyanyua anawapatia nini? Fungu la 40 hapo penye huko.
40. Tena kuna miili ya mbinguni.
Tena kuna miili ya mbinguni. Kwa hivyo ni kwa nini tunakufa? Tuna miili ya mbinguni. Tukienda mbinguni hatuendi kwa hii miili. Kuna ile miili ya utakaso, miili yenye tadumu mbinguni. Tunapokufa tunayeyushwa, tunapewa miili ya mbinguni. Wenye watakaopatikana hai watabadilishwa. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba siku moja Mama Sipora, kumaanisha ya kwamba vile tumeamini Yesu Kristo, siku hiyo itakapofika Yesu atashuka, parapanda italia katika kaburi la mzee. Sasa akifufuliwa hataenda mbinguni akiwa na mguu mmoja, lazima awe na miguu miwili. Hataenda mbinguni akiwa na sura mbaya mbaya kama hii yangu, labda ukiangalia Mungu anatupaka mafuta kuliko ile lotion tunajipaka. Anatuandaa vizuri, anatufanyia makeup, anasema hii ndio miili ya mbinguni, na tunapumzika mbinguni raha mstarehe, tukiambia Yesu hakika haya ndio tulikuwa tunatafuta. Hilo ndilo tumaini langu. Ningetaka tumaini kwa familia, tuamini ya kwamba ndugu wapendwa, Yesu anarudi. Na ndugu wapendwa, tutakufa lakini tutafufuka. Ni safari ya muda mchache tu. Kwa hivyo Mungu awafariji na awatie moyo, awatie nguvu, na zaidi ya yote tuone mkono wake atakaporudi, tuseme hakika tumeona safari ya Bwana. Hivyo nataka kutangaza hapa kama mtumishi wa Mungu, usiche ukawe na chuki. Ikiwa uko na chuki, na kuambia leo hii na utubu. Sababu mimi nimekuwa nikisunguka, ninakumbuka ya kwamba tumemzika baba yetu, ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 10 last year. Mzee alikuwa na miaka 94, lakini familia ikaomboleza sana. Kisha baadaye huyo baba alipokufa, watoto wenzetu ambao ni madada zangu na madugu zangu, wengine ni walevi sana. Lakini sasa nilipowasomea mafungo, wawili wameacha ulevi na hata wamerudi kazini. Kwa hivyo kifo cha baba kimeleta mibaraka kwa familia. Hivyo ninaomba ya kwamba yale kifo cha mzee hapa, mfarichike, msione kaburi, muone tumaini. Msione mauti, muone mibaraka. Kwa hivyo nataka niwaambie kila mmoja, hata dada yangu hapa na dada yangu pale na ndugu yangu hapa na wengine wote, njia zenu zimefunguka. Sababu tumetangaza mchana peupe, watumishi wa Mungu wakiwa hapa na kila mmoja akitazama. Yoyote atakayenyosha kidole chake ama kuwatamkia mabaya, mkimulilia Bwana, Yesu atashuka na atawachoma na moto wake. Nyinyi amini tu. Sasa mkimzika mzee, kila mmoja apumzike. Sasa muanze safari ya matumaini, mkiambiana ya kwamba tuende jinsi hii, na mkinena mnanena kama familia. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake wa 10 na ule ambayo ni wa 11 na 12. Maandiko yanasemaje?
Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana yetu Yesu Kristo,
kwamba nyote mnene mamoja,
kwamba sisi zote tunene mamoja,
wala pasiwe kwenu faraka,
wala pasiwe kwetu faraka,
bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
bali tuhitimu katika nia moja na shauri moja.
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa
habari zenu na wale walio wa nyumbani
habari zenu na wale walio nyumbani mwa Kileo,
mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
ya kwamba iko vitina kwenu. Vitina ya namna gani? Endelea kusoma.
Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema,
Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema, mimi ni wa Paulo,
mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo.
na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi wa Kristo. Kwa hivyo kila mmoja asifute upande wake. Mnakaa kama familia mkiwa chini ya uongozi wa mama, sababu vile mzee ametoka, mkitaka kufanya kitu chochote mtamuuliza mama. Na mama akiwaelekeza anawaleta pamoja kama familia, na mnatenda vile amewaongoza. Sababu Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo 7 ukianza mstari wa 9, ni nani ambaye mwanaye atakayemuomba mkate ampatie mawe, ama amuombe samaki ampatie nyoka? Na Mungu anasema ikiwa nyinyi waovu mnatenda hivyo, mimi nitawatendea kiasi ya namna gani? Kwa hivyo ningetaka niseme watoto wa mzee, ukisikia uongozi wa mama msikubali akalie machozi, mfute machozi kwa sababu uongozi wake. Sababu mama namjua ni mnyenyekevu, yeye sio mtu wa kutusi, ni mtu wa kucheka tu. Nampendea kwa kitu moja, she's ever smiling.
Yaani akikuona ni kusmile. Na ni mtu anajua kusoma Biblia sana. Ni mtu anapenda neno la Mungu. Kwa hivyo Mungu na amtunze, akamuandae katika safari ya uchane, tukiamini kwamba Yesu akija tutaenda mbinguni. Hakika si Mungu awabariki. Asante sana. Ni wangapi wanampenda mzee Mairura? Kwa ishara ya mkono tu. Ni wangapi wanampenda mzee Mairura? Mimi nimeuliza ni wangapi wanampenda kwa ishara ya mkono. Kwani wewe mkono yako imekatwa? Ni wangapi wa karibu sana na yule mama wakikaa kanisani wakiimba pamoja, wawili akina mama wawili wakuja hapa mbele. Kuna mama najua anaitwa Jemima, ako hapa? Ako wapi? Nataka akuje kwa sababu yeye ni mchana, yeye ndiye anaweza kushauri yule mama. Huyu amekuja na yule, njoo hapa. Na ukuje na leso. Kuja na leso. Ikiwa utasimama uchoke, kuja na kitu ukae. Tukiendelea katika hali hiyo, Yakobo 1:27. Kuna safari nataka tutembee.
Yakobo 1:27.
Utasimama kwa muda wa dakika 10. Unaweza ukachoka? Sawa, no problem. Thank you pastor. Njoo hapa. Yakobo 1:27 inasemaje?
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii,
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii,
kwenda kuwatazama yatima
kwenda kuwatazama yatima
na wajane katika dhiki yao,
na wajane katika dhiki yao,
na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hivyo dini ya kweli sio kwenda sabato, sio kuimba kwaya, sio kufanya jambo lolote, sio kutoa fungu la 10, lakini dini ya kweli ni kwenda kuwatazama wajane na mayatima na kuwatazama. Unataka kuniambia vile tulikuja hapa, si gari ilikuja hapa, si ni mafuta niliweka? Pastor, si yako ni mafuta. Ukija hapa si ulikula? Sasa huwezi kwenda ni kuombea tu niseme kwamba imetosha. Hapana. Sasa ni kitu gani tutafanya? Nisomee kitabu tunaita Ayubu 42 mstari wa 14. Yaani mstari wa 11. Akifanya hivyo hiyo leso unasimama pale unashika katikati na huyo mwingine. Ndio nikwambie kitu tutafanya. Soma. Soma.
Ayubu 42.
Mstari wa 11 inasemaje?
Ndipo wakamwendea nduguze wote,
Ndipo huyo sasa ni Ayubu aliyekuwa mgonjwa, wakamwendea nduguze wote,
waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani,
waume kwa wake, nao wote hapana, wewe inyoroshe ikiwa refu hivyo. Nao wote waliochuana naye hapo zamani
wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake,
wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake.
nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote wa Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha,
Kila mtu akampa nini?
kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
Kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Nataka kuwauliza, hakuna hata siku moja mtakutana na mzee Mairura Masimbo kanunue soda, ama mpeleke kwa hoteli na kale, ama mpepe kwa pikipiki. Kwa hivyo ningetaka nikifanya ombi tunasimama kwa miguu yetu, tukianza katika vikundi mbalimbali, unakuja hapa mbele ukinianzia mimi, ili ya kwamba tuweke vyote vyenye tumeleta kufariji familia na ikaona mkono wa Bwana tunapoondoka. Sasa nataka kuombea akina mama ndio wengi. Mama, nianzie akina wazee? Wacha nianzie wazee. Tuamini kwa ajili ya maombi. Baba wetu mtakatifu, asante kwa sababu tumesikia neno lako. Imefika wakati tunaenda kuomboleza na hii familia kadri na vile Mungu ametubariki kwa njia ya kutoa, ili ya kwamba Mungu wetu wakaone mkono wako na faraja zako. Sasa tunaenda kuanzia na akina wazee. Mungu wetu, hata yule mwenye ana moyo wa kutoa leo mguze na katoe, sababu kupitia katika kutoa huku ndio utapata mibaraka. Mungu wetu, guza kila mmoja yule mzee, wakitembea hapa mbele, wakiguza kitambaa hiki na hiyo sadaka yao, mkono wako wa rehema utaonekana. Wabariki kila mmoja wanapokuja, ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Wacha nikianzie mimi mwenyewe, nataka kutoa ile noti kubwa kabisa Kenya. Ukitoa namna hiyo ndio mzuri. Sasa wanasema sisi hatusoi, sasa nimetoa. Anza. Wazee wote mnapanga line hapa, mnakuja naweka hapa. Unarudi kwenye ulikuwa unakaa. Ndio sababu kamera nawaona.
Na familia inawaona. Ndio watajua ni nani anawapenda. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Si niliwaandaa? Mwaka Mairura. Njua. Nimba maita marieta. Buya mono pastor. Buya mono. Wale bali batomire mo basagocha. Abatomire nimba ili kondo torochi aba batoma mutatanga simba tiko baita. Buya mono, buya mono sana. Mbuya mono Mwaka Mairura. Moiwa. Moiwa Karanja mbuya mono. Mochokoro Karanja mbuya mono. Abagaka imoka mwesi gocha bari banchete Mairura. Buna bateba ng'a nomuya, bari bakomogorera esoda, enere yo moiso. Erinde esoda eye etigarere omong'ina Sipora anakogora omogati akona koria. Enamba yesimi batebire ng'a eyange kobekwa ne ya Steve gose ne yang'o ng'ori kobekwa. Namba ne yange eri kobekwa. Eyo omong'ina. Enamba yaini ng'a bono nyetebe ng'o. Nyetangazo nenyemerete omotu.
0710 69 35 94.
Nyendikira gunye kwana bona na bora betonye kwana buya kwana ngora ngora. Abagaka mwensi Nyasaye abakonye nindoche abaikaransete. Manyanga none kero goikaransete kiagoru 10. Aye tokorona ne chikero rende gaki. 10 kiagorwa. Enamba ase okobeka gekorokwa 0710 69 35 94. 0710 69 35 94. 0710 69 35 94. Ndio namba ya simu. Bagaka mwensi ninjigocha. Mwaigunga bensi pi abarenga abairi n'abasani bensi igo baretete erongori bakamoa erinde agachaba ng'orere okoboko kwa monene. Moinaria gakitara bwango chibeke gochigatiga iga nari bararose ngoma chichire goichora inchigocha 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 naye tiga kona kwenena omanyete omochando okero kere nabo gocha buo onyora abanto bemure tiga tokorora buya gose mbuyore ye bono tari baba barini barini mono goro barini Mairura nabo ndoche ng'a enamba bamintoro kona irani ri tiganda enda ngoji nyasome enamba gere 0710 69 35 94. Gakia bagaka bari tiga kong'ita ebiasi ori nchi bwango 0710 69 35 94. 0710 69 35 94. Mungu aendelee kuwabariki wazee. Mungu awabariki sana. Asanteni wazee kwa sababu mnaendelea kuonekana na familia. Torojina na bairi bana kaza batara bakwani bansire ko bakwani. Moramo bakwani mono manyete bararo sama goko naende mbare mbararara buya toro. Iko kwa bakwani saruti iga. Abagaka bari ninchi bwango gakitara bwango timba siekera isiko. Buya mono sana. Ngakibona yabwe kana Mairura iga kasi ni ayo kali. Mwabweka ne sana. Inchi bwango inchi bwango inchi bwango inchi bwango inchi bwango. Iwe bisa gwa irini ondie kimba korete chibeso utarete tigo nabo turabasa gwetana. Buya bono nabete seina nimba manyante mariete bake. Abagaka ekorokana babere botuboke. Karali mieke nande ekibona Joshua. Abang'ina nabwo abasani ba Sipora. Manyanga Sipora nabo abarigerereti. Na inche nkorigereria nde bari bakorwa ekero morang'akere esimia, gekora gokorwa hamsini nainche nachi ngocha nachio. Kora buna bono ekero nanyorete obokong'u, natomeretwe ebesa korwa aria engiya sana, na egekora ngocha nainche narwa buya. Tiga ngotwegene ekero togosaba abang'ina bagocha, otagete gosoma echiaruru? Eh? Ntware gosoma ngosoma tore ng'ora, tiga torarase ng'e tome gosoma omoiso. Gose ase eng'encho gwachia esoma aye.
Aba nabo batutumire rambirambi yabo. Mary Ong'au shilingi 100, Sauti Academy shilingi 1000, Matembe Primary School 500, Stephen Suro Wino 1000, Jack Owegi shilingi 100. Mbuya mono.
Mbuya mono sana. Abang'ina bono ngosaba nde Nyasaye abakonye ninu narore more abange, maete engaki ya Musa abasacha mbaitetu bakaera. Engaki ya Yeso abamura b'emiaka ebere Nyasaye bagaitu bakaera, naki moberete abange otobua. Eki nakio ore kwarakemanya buya. Tiga ngotwegene ekero togosaba. Tata Nyasaye ase okwegena, mbuya mono ase eng'encho abagaka barure. Naende twagosabire Nyasaye ase okwegena, okuna abang'ina bensi bara, erinde barete barukoreng'ana nokwani kwao kore. Yeso Kristo ase nikero oyomo gagotenena, Na gwetania nse ekero barakorerete riori bakwe. Na kogosaba gwaito sirite sasa na kwegena. Amen. Bang'ina nchu bwango rende moko na kwenyoria. Yani ng'amba kamure motwakerese mugeti ngotangasande. Enamba yesimi nkaete mwanye bwata monguru abakonye mono koruta gochio. Obu ababango kirisana abairi ababara. Ekora yatangasa ase Ayubu ng'amba kabairi n'abasani bensi bagakora ki? Bakarua onde yotigarete. Bono oroche omong'ina buna achire igo omong'ina omogotu iga orutire api. Mbuya mono baba Ruth. Mosani oria one ng'ai are bono motebia nkwane ntaragenda. Ee bono. Inchu gochaka kabisa ama inchu gochaka kabisa. Ndepora bono korokwa baba gose naki erieta riao bono gwantebeti bono. Nkomaete korwa aria chogo bono. Karibu sana. Aye bono eriga bono gose na eriga, eriga gose na ediga gose na urira erieta. Eriga erieta ring'a buna erigo. Oiga nimbainyorete bake, nimbainyorete bake. Mbuya mono abang'ina aba tata na abaya. Momama Sipora rigereria abang'ina aba na abaya. Karabeka amaiso gocha aya abang'ina aba na abaya kabisa pi. Monguru abasesenie abang'ina kera oyomo, kera oyomo. Naende mwarute ebinoti rende bikoba buya, siringi ero nchiamache kobuya esabari yake. Binoti ebi mbuya bigochi biaba nonye inche gichire moguko buya igo nabo nkorora ng'a mbuyande. Ke, Baba Ruth, gaki ne bagokoa ribaga baba. Oyo noo twarenge nere crusade ya twamenyete mbuya bono baba omong'ina osokoro. Yaani Esther tari Ruth, togonta nebire rieta na Esther. Mbuya mono sana. Bang'ina bari ninchu gaki Nyasaye tiga abakonya, bang'ina ninchu. Mbuya mono baba omong'ina Nyasaye tiga agokonya. Mbuya mono kabisa. Mbuya mono kegima, mbuya mono Nyasaye abasesenie abang'ina ba Nyasaye, mbuya mono kabisa. Mbuya mono kegima, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Nyasaye tiga abasesenie kimogocha bwango igo. Tomanye kogenda eroboti, buna bagokora iga, igo tokogenda eroboti ya bari batomire. Nekera motomire, gaki mogochia mange rende, mwagenda ng'ora igo, kora moroche amatanga nayo omogaka bwanchete Yeso. Bas, bang'ina bari ntaete moche bwango mogokora, tosibeke tokanyeke, tokanye bari batomire rende bakwane barabwo. Batebe naki bako batobeke egetabo keria kiabo gekore ekiabo ne ching'ao. Nkagerete ng'onde toyo twasiekeire isiko, ase okobwatera ase ekeng'wanso eke. Nyasaye tiga abaseseni. Bono omong'ina chemi mari sibere ase eywo, oyo ore omoturesera moe, nere oramanye buna agochibara, erinde arore buna agokora. Abana agenda bogirango maate ngachi gotindeka omorisia ngasangereria chibesa 57,000, naende abanto bagaka chibudget chinde chiteyo bakaria ribaga omwana akoirwa esukuru.
Chibesa chiarure America, 8,000 Professor Sagini.
Bono tiga totaete gosaba ase bari batomire, rende tochakere ase omoiri ominta atangase, nere bieko gotangasa gekoera inche nere omanyete. Tiga ngotwegene ekero togosaba. Baba wetu mtakatifu, asante kwa sababu ya mibaraka zako na neema zako na sisi.